Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Nyingi wakati Askofu Dr. Nkya anakuja hapa. Karibu sana. Karibu sana.
Wapendwa, miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Kuna wengine wananyosha mkono mmoja, jamani, huwa ni mikono miwili, alafu kila kitu naweka chini. Jamani, huu ni ukiri wetu ya kwamba kwa nguvu zote, na tunapokiri kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Kwa kumaanisha kabisa, wala hatutanii, ni kwamba tumeamua. Miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana, tumpigie Bwana Yesu makofi. Tuketi. Labda katika utangulizi wangu wa somo, tuangalie ile kauli mbiu yetu ya mpango mkakati ambayo inasema tunamtaka Bwana na nguvu zake. Hiyo ndio kauli yetu ya miaka 13. Sasa ni vizuri tukaelewa kwa nini tunamtaka Bwana na nguvu zake. Isije ikawa tu ni wimbo, tukaelewa kwa nini tunamtaka Bwana na nguvu zake. Nitakueleza sababu mbili. Sababu ya kwanza, tunamtaka Bwana na nguvu zake kwa sababu ni agizo la Mungu, ni agizo la kibibilia. Zaburi ile ya 105 mstari wa 4, neno la Mungu linatuagiza mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kwa hiyo wala sio jambo jipya, ila tu ni kwamba Bwana ametupa mafunuo tukaielewa kweli ya kwamba Bwana anataka tumtafute na nguvu zake. Kwa hiyo tunamtafuta Bwana kwa kuwa Bwana ametuagiza. Jambo la pili, kwa nini tumeamua kumtafuta Bwana? Ni kwa sababu pasipo Mungu sisi hatuwezi lolote. Naomba mwambie jirani yako, pasipo Mungu wewe huwezi. Na hayo ni maneno ya Bwana Yesu mwenyewe kwenye ile Yohana 15 mstari wa 5, anasema pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Kwa hiyo kwa kuwa Biblia neno la Mungu limetuagiza kwenye Zaburi 105 mstari wa 4 tumtake Bwana na nguvu zake, na kwa kuwa Bwana Yesu amesema kwenye Yohana 15 mstari wa 5 ya kwamba pasipo yeye hatuwezi lolote, na sisi wa TAG tunataka tuone mambo makubwa, tunataka tuinue ufalme wa Mungu. Tumekataa kuwa watu wa kawaida, tumekataa kufanya mambo ya kawaida, tunataka tufanye mambo makubwa ya kuutikisa ulimwengu. Na kwa sababu kwa nguvu zetu, kwa akili zetu hatuwezi, tunamhitaji Mungu kama Mungu alivyomwambia Zerubabeli, si kwa nguvu zako wala si kwa uwezo wako, bali ni kwa Roho wangu. Na kwa kuwa tunatarajia kufanya mambo makubwa, tumeamua kumtaka Bwana na nguvu zake. Haleluya! Sasa tutaangalia somo ukurasa ule wa 17, uhusiano wa mwingiliano na Mungu. Ukurasa wa 17, uhusiano wa mwingiliano na Mungu. Ile ya Bibi Amini ya Kiingereza imeweka vizuri sana, intimacy with God. Intimacy with God. Nafikiri tumefika. Maadili ya msingi. Mungu anatafuta wanaume na wanawake waliowekwa wakfu, wanaoongoza kwa msingi, sema kwa msingi wa uhusiano wa mwingiliano na Mungu. Kwa hiyo anachokisema hapa, Mungu anataka uongozi wetu Huduma zetu, kila tunachokifanya kiwe ni matokeo ya kuwa na ukaribu naye na kuongea naye na kuwa na faragha naye. Tunatoka pale tunakwenda kuongoza, tunakwenda kufanya huduma. Ndio maana hii sentensi ya kwamba Mungu anataka mahusiano yetu na Mungu yawe ndiyo msingi wa mambo yote. Huduma zetu, uongozi wetu utokane na mahusiano yetu na Mungu. Na ukiangalia pale pembeni kwenye kiboksi anasema uongozi ni kuyaishi na kuwa kielelezo cha maadili manane ya msingi. Inaanza na kuwa na uhusiano wa mwingiliano na Mungu. Kwa hiyo katika semina hii tutajifunza mambo mengi, maadili 8, lakini anachojaribu kusema hapa, msingi, nguzo ya mambo haya yote ni mahusiano yetu, mwingiliano wetu na Mungu. Amen. Na utakapomaliza somo hili, tunategemea kwamba utafahamu umuhimu wa kuwa na uhusiano wa mwingiliano na Mungu kama hoja ya msingi ya uongozi wetu na kufanya maamuzi ya kuchukua hatua dhahiri ili kuyapa mizizi mahusiano hayo. Niulize swali, wangapi wakisikia kuna semina ya siku 4 ya umuhimu wa pesa watakwenda? Nyosha mkono. Umuhimu sio namna ya kupata pesa. Naomba unisikie vizuri. Umuhimu wa pesa katika maisha, kuna semina hiyo inayoelezea umuhimu wa pesa katika maisha. Kuna semina ya siku 3 kule Dar. Wangapi watakwenda? Sio kutafuta pesa, sio namna ya kupata pesa. Unielewe vizuri, umuhimu wa pesa katika maisha. Ambao watakwenda, nyosha mkono. Hebu nyosha sana. Aliyenyosha mwambie, yani mpaka leo hii hujajua umuhimu wa pesa. Sikutegemea nipate mkono hata mmoja. Yani mimi nashangaa hii mikono ambayo imenyoshwa mahali hapa, ya kwamba mpaka leo hii kuna mtu ambaye hajui ya kwamba kama akaunti inasoma vizuri, maana yake ni kula vizuri, maana yake ni kuvaa vizuri, maana yake ni kuendesha magari mazuri, maana yake ni kujenga nyumba nzuri, yani maana yake umuhimu wa pesa. Kule benki una bilioni zako 7. Umuhimu wa pesa. Nafikiri hamkunielewa, ndio maana mmenyosha. Amina. Labda mlifikiri namna ya kutafuta pesa, lakini kila mtu hamkunielewa. Kila mtu anajua umuhimu wa, hasa Wachaga wanaelewa sana umuhimu wa pesa, na ndio maana wanaitafuta usiku na mchana. Mi pale Tanga na washangaa Wachaga, yani wanafungua duka saa 12 na wanafunga saa 2 usiku, yani hawaendi kula mchana, waendi ni wamo tu. Hao ni Wachaga. Wanatafuta nini jamani? Pesa ni ya muhimu sana. Ukiwa na pesa itajibu maswali yako mengi. Lakini asubuhi ya leo nataka nikwambia kwamba kuna kitu cha muhimu kuliko hata hiyo fedha, kuliko kitu chochote kile, mahusiano yetu na Mungu, mwingiliano wetu na Mungu. Na kwa taarifa yako, kuna vitu vingine fedha inaweza ikafanya ikakupa, amin, lakini kuna vitu vingine fedha haiwezi ikakupa. Lakini uwepo wa Mungu, mwingiliano wako na Mungu utakupa kila kitu. Kwa hiyo utakapomaliza somo hili, ufike mahali uelewe umuhimu wa kuwa karibu na Mungu. Sio mtu akusukume. Hakuna mtu anayewaambia Wachaga wakatafute pesa. Wao wenyewe wanaingia mitaani wanatafuta. Na sisi tufike mahali tuelewe umuhimu wa mwingiliano wetu, mahusiano yetu na Mungu kwa hiari yetu bila kusukumwa. Twende mbele za Bwana, tuwe na muda wa kutosha na Mungu, tuongee na Mungu wetu. Amen. Hebu tuangalie maandiko machache.
Nikiwa katika utangulizi, Yeremia 9:23 na 24. Yeremia 9:23 na 24. Yeremia 9:23, 24. Aliyepata anaweza akanisomea. Sijui unanielewa? Ameshikwa na mama yake, ametulia. Anakuja mgeni pale, anataka kumshika mtoto, mtoto anaanza kulia. Ni kachanga. Huyu mtoto anajuaje ya kwamba hapa niko kwenye mikono ya mtu mwingine? Yule mtoto amekuwa na muda wa kutosha wa kukaa na mama yake mpaka ameshafahamu ile harufu ya mama yake ya kwamba hii ni harufu ya mama. Kwa hiyo hata kama macho hayaoni, amefumba macho, lakini anaweza akatambua ya kwamba huyu ni mama yangu na huyu si mama yangu. Amekaa naye muda wa kutosha, muda wa kutosha mpaka anafika mahali anafahamu mpaka harufu ya mama yake. Na sisi Mungu anataka tukae karibu naye kwa muda wa kutosha, kuwepo na faraha, kuwepo na mwingiliano, mpaka tufike mahali akiongea tusikie sauti yake na tumuelewe. Ni ukaribu. Mmoja anisomee Mwanzo 4:1. Mwanzo 4:1.
Mwanzo 4:1 Biblia inasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Adamu akamjua nani? Wakawa na mahusiano ya karibu, zero distance. Yani ukipima pale hakuna, yani upate hata nyuzi, maana bila ukaribu mtoto azaliwi. Zero distance. Akamjua, wakakaribiana, mtoto hawezi akazaliwa mama yuko pale na baba yuko hapa, atazaliwa mpaka wakaribiane. Na hapa atazaliwa mama yuko hapa, baba yuko hapa, mpaka kuwepo na mwingiliano, yani zero distance. Hakuna umbali wowote pale, wanakuwa mwili mmoja. Na katika kule kuwa mwili mmoja, jambo linatokea. Baada ya miezi unaona mama anaanza kutema mate na kichefuchefu, alafu tumbo linaanza kuwa kubwa. Kitu gani kimetokea? Baba na mama wamekaribiana kwa kiasi cha ukaribu mpaka jambo limetokea. Na sisi Mungu anatamani tumsogelee, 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 tumsogelee. Zero distance, tuwe na mwingiliano naye mpaka jambo litokee. Alafu ni hivi, ukiwa unachumbia, unajua unapokuwa mbali kama unachumbia, unamwona mwenzi wako, oh, unamfurahia. Ndugu yangu, unamfahamu tu, lakini bado unajua upande mmoja wa, lakini utakapomleta ndani. Tulipoona na mke wangu tukasoma kitabu fulani, inachukua miaka 5 mpaka 7 ili kufahamiana vizuri. Nasema miaka 7 tuko kwenye fungate wakati huo, miaka 5 mpaka akasema hamna, huyu mwandishi ni mwongo. Kwa sababu tulikuwa tunafahamiana, tulikuwa hatuja. Sasa baada ya masiku, ndipo unamjua kwamba aha, huyu ndiye Lucy, na yeye anafahamu aha, kumbe huyo ndiye Nkya. Ulikuwa unakutana naye, mnakwenda kulala, unakuta ni jamaa lina koroma, sema kumbe ni jamaa na koroma, namna hiyo hapo, yani ndio kwako huyo.
Anakuambia kuwa umeweka juu juu, sema yani huyu ndio huyo huyo, yani jamaa anarudi, amekwenda kukata mitaa, anarudi nyumbani, anaingia ndani, anavua soksi pale ndani, mbu wote wanakufa kwa sababu ya ile harufu, wala uhitaji kutumia dawa. Unasema Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, huyu ndiye John, ndiye huyu ulikuwa unamfahamu, sasa umjue vizuri. Na bado mimi mke wangu naambia tukiwa pale, kuna namna akiweka mikono, najua tayari hapa mambo yameshaharibika. Yaani akiweka tu mikono, mikono inaongea. Kwa hiyo unakuwa na ukaribu mpaka unamjua huyo Mungu kwa ukaribu sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ushirika wetu na Mungu ni wa muhimu sana katika maisha yetu na huduma zetu. Watumishi wa Bwana, nataka tuseme hivi, ushirika wetu na Mungu ni wa muhimu kuliko huduma, kuliko mambo yote. Siku moja mimi kabla ya kuingia kwenye utumishi nilikuwa mfanya biashara, nilikuwa niko very busy. Yaani nilikuwa na shughuli nyingi. Sasa ukawa na semina ya ndoa. Sasa watu wakaambiwa waandike matatizo au mambo ambayo yanawakwaza. Kwa hiyo nikatamani nijue mke wangu ameandika nini. Zile karatasi nikaenda nikachambua, akajitahidi kubadilisha mwandiko, lakini nikainasa. Alichoandika sikuamini, ya kwamba wakati ndio niko busy nafanya biashara kwa nia nzuri, tupate fedha, familia iishi vizuri, ile vizuri, kwa faida ya nini jamani? Ya familia. Kile kikaratasi kilinifanya nikawa mdogo. Asema mume wangu yuko busy sana, hana muda na mimi. Yaani eti hicho ni kikwazo kinachomkwaza. Yaani moyoni niliporudi nyumbani nikamwambia mama, nimekuona. Yaani mahangaiko yote haya kweli, hiki ndicho ambacho umeandika. Wala ubize huu sio kwenda kwenye pombe, ni kuhangaika ili familia iwe na maisha mazuri. Anasema nataka muda wa kukaa na wewe. Na sisi tunaweza tukajikuta tunahangaika na huduma na mambo mengi, tunakimbizana huku na kule, lakini hatuna muda wa kukaa na huyo aliyetutuma kwenye huduma. Kosa la kiufundi. Na jambo hilo linamchukiza Mungu. Naomba unielewe, hasa kipindi hiki cha mpango mkakati. Mwambie mwenzako uwe mwangalifu. Unaweza ukajikuta umezama kwenye shughuli, hujapata muda wa kuwa na kukaa na Mungu, tena muda wa kutosha. Na hapa siongelei ule muda sijui mnakuwa kwenye maombi prayer list, sijui leo tutaombea 1 2 3, haya 1 2. Muda wa kukaa na kutulia mahali pako, unazima simu, hakuna sauti, unamwambia Baba, ninakupenda, najisikia vizuri kutumika na wewe. Utasikia sauti na yeye anakuambia, na mimi mwanangu ninakupenda. Yaani huna maneno mengi, sio unakwenda na sijui listi kurasa sijui 3, wewe unaanza baba wewe umekuja. Unatulia, unamwabudu Mungu. Yesu nakupenda, Yesu. Unaanza kutafakari. Nataka nikuambie, utashangaa unalia, lakini hakuna mtu ambaye amekuchapa. Na ukitoka pale hutakuwa mtu wa kawaida.
Ukiangalia Mwanzo sura ile ya 3, tunaona ushirika wa mwanadamu na Mungu, anakwenda kumtembelea pale kwenye bustani ya Edeni. Na unapomalizia na kitabu cha Ufunuo sura ile ya 21 mstari wa 3, Biblia inasema nikasikia sauti kubwa kutoka kwenye kile kiti cha enzi ikisema, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, na mimi Mungu nitaifanya maskani yangu pamoja na watoto wangu, alafu watakuwa wanangu na mimi nitakuwa Mungu kwao. Hilo ni hitimisho la kule mbinguni. Hakuna mpango mkakati, hakuna mikutano ya injili, hakuna semina, hakuna kushuhudia. Kule tu ni kuwa na ushirika na Mungu na kuinama mtakatifu mtakatifu. Tunaungana na maserafi na makerubi, tunamwabudu Mungu, tunakuwa na ushirika na Mungu, tunakuwa karibu naye, kwa sababu hilo ndilo kusudi kuu la Mungu, tuwe na ushirika naye. Na kina cha mahusiano ya mwingiliano wetu na Mungu kina uhusiano wa moja kwa moja na muda tunaotumia kuwa naye katika nidhamu ya maombi na katika nidhamu ya kulijua neno lake. Ule muda tunaotumia, wangapi wanachaji simu? Ukiacha pale dakika 2 nasoma 5% utafika mbali kweli? Lakini ukiacha pale ikafika 100%, unaweza ukaitumia sana. Mungu anataka tukae na yeye, tutumie muda wa kutosha mpaka isome 100 kwenye upande wa kiroho. Haleluya. Mwambie usitoke kwa Mungu ukiwa na 5%. Nikisema mwambie, unamwambia Bwana, mwambie usitoke kwa Mungu ukiwa na 5% au 10. Mwambie iache ijae simu ya kiroho. Na hapo sasa unaweza kwenda kwenye internet, unaweza ukafungua WhatsApp, unaweza ukafungua data, maana umekaa kwa muda wa kutosha. Naomba unielewe, maana nataka nikwambie adui mkubwa wala sio shetani, wala sio mapepo, wala sio majini. Adui mkubwa tuliye naye ni kuwa na shughuli nyingi, we are too busy, hatuna muda wa kutosha wa kukaa karibu na Mungu. Unapotumia muda wa kutosha wa kukaa na Mungu, unamjua Mungu, unakuwa na hisia kama Mungu. Vipaumbele vya Mungu vinakuwa vipaumbele vyako. Shauku ya Mungu inakuwa shauku yako. Unakuwa na tabia kama za Mungu. Amen. Mungu anakufunulia mapenzi yake. Mungu anakufunulia mipango yake. Unapokaa karibu na Mungu, tabia za Mungu zinaumbika ndani yako. Unakumbuka habari za Musa alipokwenda kule mlimani, akakaa siku ngapi jamani? Aliposhuka ilikuwaje? Anang'aa ile nuru ya Mungu. Wengi huwa hawapendi kutumia mifano mibaya kwenye maisha, huwa wanataka ile mizuri mizuri. Mimi natumia mizuri na pale nilipofeli. Kipindi cha nyuma nilikuwa na muda. Kwa hiyo kitu ambacho naongelea hapa ni kitu ambacho nina ujuzi nacho. Nilikuwa na muda wa kutosha wakati bado ni mshirika wa kukaa mbele za Mungu. Nilikuwa naweza nikaenda hotelini huko nikakaa wiki nzima, hakuna simu, hakuna nini. Siku ya tatu nasikia mhudumu anagonga, samani, ni kwema? Mwambia ni kwema tu. Nimeshangaa siku ya tatu hujatoka, kafikiri umekufa. Naambia sijafa, niko kwenye maombi. Asema afadhali. Nakumbuka kipindi kimoja nikiwa nakwenda kwenye mkutano, niko pale chumbani ninaomba. Unajua kuna wakati mwingine tunaomba maombi kinyume na neno la Mungu. Baba, Bado ni mshirika. Usiniache. Nikasikia sauti. Kwanza nikasikia ka usingizi, nikasikia sauti, tangu lini mwanangu nilishawahi kukuacha?
Kweli.
Nikaenda kwenye kochi, usingizi ukaja, nikaona malaika wa Bwana anakuja ananitegemeza.
Kweli.
Na ukitoka hapo ukienda kwenye mkutano, mambo yanafanyika. Sasa zilipoanza shughuli shughuli hizi kuwa bize, ule muda wa kukaa tena mbele za Bwana hakuna. Siku moja nikamwambia mke wangu, nahisi nimepungukiwa uwepo wa Bwana. Akanambia leo ndio umegundua. Sema vipi? Enzi hizo ukiingia chumbani, ukitoka ulikuwa unang'aa, ninakuogopa.
Haleluya.
Na sasa hivi asema tuishie tu hapo bwana, tuishie hapo. Lakini nataka nikwambie, hakuna mbadala, hakuna mbadala, hakuna mbadala.
Kweli.
Namwambia mwenzako hakuna mbadala wa kutulia mbele za Mungu
Na kutulia mbele za Mungu
na kuongea na Mungu akufunulie mipango yake.
na kuongea na Mungu, akufunulie mipango yake.
Na nataka nikwambie, usicheze na mtu ambaye amekaa mbele za Mungu na Mungu amempa mafunuo, amempa maagizo. Nina bahati mimi nimezaliwa mwaka ule wa 61, kwa hiyo nimezaliwa kwenye wokovu. Kwa hiyo hawa wazee wa imani nimewaona, akina mzee Emmanuel Lazaro nimewaona kwenye huduma zao, akina Moses Kolola wakati bado wako vizuri, na wengine wengi. Wale wazee wetu wa imani hawakuwa na elimu kama za kwetu, hawakuwa na rasilimali nyingi kama za kwetu, lakini ninajua neno moja, walikuwa na muda wa kutosha wa kukaa na Mungu. Nilifuatilia mzee Emmanuel Lazaro kaishia darasa la 4 yule. Kolola nasikia hata chuo cha Biblia hakumaliza. Alafu diploma waliokuwa wanasoma yani vikaratasi vidogo vidogo sana, diploma ya miaka ile. Lakini ngoja wakae kwa Mungu na hilo darasa la 4 nao ka diploma, lakini ndani yake amejaa nguvu za Mungu, amekaa kwa Mungu, amejazwa, anasoma 100%. Yesu Kristo yu hai leo.
Amina.
Yesu Kristo yu hai. Unaona mambo makubwa yanatendeka. Wakati huo akina Moses Kolola, alafu hawakuwa na mbwembwe kama hizi. Unajua kama una nguvu lazima uzidishe hivyo. Kweli wale wazee hawakuwa na mbwembwe, mpaka tunakausha sauti zetu bila ulazima wowote. Hivi ulishakwenda kule barabarani ukakutana na trafiki, mwanamke mwembamba ambaye unajua hata upepo ukija mkali upepo unamchukua, una uhakika ukija upepo mkali anakwenda chini, lakini amevaa yule uniform alafu na kofia nini, alafu anakuja jamaa na semi trailer.
Kweli baba.
Naomba leseni. Kwani wana nini wewe? Simama, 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 simama. Nakwambia wewe.
Amina. Good. Excellent. Excellent. Excellent.
Mamlaka, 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 authority.
Yeah.
Unapokaa mbele za Bwana, Bwana anakujaza nguvu zake na uweza wake. Yeye Kuelekea baadaye, ngoja nimalize mahubiri. Wangapi wananielewa? Wale wazee hawakuwa na mikiki mikiki, walikuwa wanakaa kwa Mungu, wana mamlaka kama trafiki ambaye ni mwembamba. Alafu hakuna kuona chenga, walikuwa wanaona yani picha kamili. Pindi kile baba yangu mzazi akaugua sana, kwa hiyo mwaka 72 akapata neema ya kuingia kwenda kumwona Moses Kolola, maana ilikuwa sio rahisi. Yani mkishasalimiana pale, wale wazee wa imani walikuwa wanaingia kwenye chumba, mtakutana saa 10 kwenye mkutano. Leo Bwana anakwenda kufanya mambo makubwa, Yesu Kristo yu hai. Mama akapata nafasi ya kwenda kumwona mtumishi, kumwambia baba anaumwa sana, hakuna chenga, kwa hiyo naomba muombee mama. Mzee siku zake za kukaa hapa duniani zimekwisha, anakwenda kwa baba. Kwa hiyo nitakuombea Mungu akupe nguvu za kulea watoto wako. Mama anatoka pale analia, analia, analia. Baada ya muda baba naye anatuita pale mwaka ule wa 72. Anasema jamani, siku zangu za kukaa hapa duniani zimekwisha na kwenda kwa baba. Nitaondoka Ijumaa saa 10 kwenda kwa baba, alafu msinizike. Baba yangu mzazi mimi, mwaka ule wa 72, msinizike mpaka Jumapili watu watoke kanisani. Mama anamwambia ugonjwa umepanda kichwani nini, anacheka. Saa 10 jamaa anaondoka kwenda kwa baba.
Amen.
Kwa hiyo kulikuwa na mawasiliano ya hali ya juu sana, mpaka jamaa, yani mtu anafika mahali anasema kwa neno langu mvua haitanyesha miaka 3, alafu jamaa anaondoka. Kwa neno langu. Unapokaa na Mungu, hata ile mamlaka ya kimungu inakuwa ndani yako. Ukitamka neno linakuwa.
Amina. Ni kweli.
Yaani kirahisi rahisi.
Kweli baba.
Bwana, huyu mwanamke tumekaa naye hapa ametuhudumia sana, sijui tumsaidie nini? Ya, na kila kitu, lakini naona ana mtoto. Haya, mwakani atanyonyesha. Amemaliza. Aba nini?
Amemaliza.
Matokeo ya kuwa na mwingiliano, intimacy with God. Bwana anakutia nguvu zake, Bwana anakupa mafunuo yake. Ukitoka pale umejaa sawa sawa.
Haleluya.
Na nikwambie hivi, siri ya mafanikio katika mambo yote ni kuwa pamoja na Mungu, wala sio kutoka jasho. Nikupe maandiko machache. Mambo ya Nyakati wa Pili 26:4 na 5. Mambo ya Nyakati wa Pili 26 mstari wa 4 na wa 5. Nataka uwe na uhakika ya kwamba siri ya mafanikio si kwa sababu unakimbizana sana huku na huko na kuhangaika sana. Siri ya mafanikio ni Mungu kuwa pamoja na wewe, kuwa na mwingiliano wa ukaribu. Bwana akitaka kukubariki hakuna sababu ya kuhangaika sana. Mambo ya Nyakati wa Pili 26 mstari wa 4 na wa 5.
Akafanya yaliyo adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyofanya Amazia babaye. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha.
Akajitia nia amtafute Bwana, alipe gharama, akae karibu na Bwana, na muda wote alipoamua, alipoazimia kumtafuta Bwana, Bahati, maana tumefanya uamuzi wa busara wa kumtafuta Bwana na nguvu zake, na maana tunamtafuta Bwana anakwenda kutufanikisha. Bwana anakwenda kufanya mambo makubwa ambayo macho hayajaona. Ndugu zangu, ni vizuri tukaelewa hili ya kwamba hatutanii. Tumefanya uamuzi wa busara wa kumtafuta Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo kaa mkao wa kupokea mambo ambayo si ya kawaida kama utanii. Mwambie mwenzako kama umemaanisha, kaa mkao wa kupokea. Unajua kuna watu wengi sema tunamtaka Bwana na nguvu zake, yaani kama vile chorus tu. Hii sio chorus. Kama Uzia alivyojitia nia amtafute Bwana, tumedhamiria kumtafuta Bwana na nguvu zake. Na kama jinsi ambavyo Uzia alifanikiwa katika mambo yote, na sisi Bwana anakwenda kutufanikisha. Ni vizuri tukaelewa haya mambo, tusije tukafikiri tu ya kwamba sijui ni makao makuu yanatusukuma, sijui nini. Ni kwa faida yetu. Mwambie mwenzako kumtafuta Bwana ni kwa faida yako. Lingine, Wafalme wa Pili 18:5 mpaka 7.
Biblia inasema
Wafalme wa Pili 18:5 mpaka 7.
alimtumaini Bwana Mungu wa Israeli, hata baada yake hapakuwa na mfano wake katika wafalme wote wa Yuda, wala katika hao waliomtangulia. Maana alishikamana na Bwana, hakuacha kumfuata, bali alizishika amri za Bwana alizomwamuru Musa. 7. Naye Bwana akawa pamoja naye kila alikokwenda, alifanikiwa. Tena alimwasi mfalme wa Ashuru, wala hakumtumikia.
Hezekia akaamua kutembea na Mungu, kumtafuta Bwana, na Bwana alikuwa pamoja naye. Kila alipokwenda Bwana alikuwa pamoja naye, na Bwana akamfanikisha katika mambo yote. Haelezei juu ya elimu na ujuzi wa Hezekia, anaelezea jambo moja ambalo ni la msingi, ya kwamba Hezekia alikuwa pamoja na Mungu. Andiko la mwisho, Mwanzo 39 mstari wa 2 na wa 3, alafu ruka nenda 21 mpaka 23.
Ile inasema mstari wa
39 Mwanzo mstari wa 2 na wa 3,
ile inasema Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya baba yake, ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Mstari wa 30 na ngapi baba?
21 mpaka 23.
21 hadi 23, Biblia inasema lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa walioko gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndani ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akafanikisha yote aliyoyafanya.
Neno ambalo nalitafuta hapo, siri ya mafanikio ya Yusufu pamoja na mazingira magumu aliyopitia. Yuko utumwani kule kwenye nyumba ya Potifa, lakini Bwana yuko pamoja naye, na Bwana wake anatambua ya kwamba hakika naona nguvu ya Mungu mahali hapa. Anakwenda gerezani, mazingira hayajalishi, swala la msingi, hata kule gerezani Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Haijalishi tunapita katika mapito ya namna gani, haijalishi tunakutana na magumu ya namna gani, swala la msingi, kama Bwana bado yuko pamoja na sisi, hakika tutapita.
Haleluya.
Siri ya mafanikio yetu ni Mungu kuwa pamoja nasi.
Kuna vizuizi ambavyo vinatuzuia tusifike mahali tukawa na mwingiliano mzuri na Mungu. Kizuizi cha kwanza, hali ya kutozama ndani. Hali ya kutokuzama ndani. Hali ya kuwa ni watu wenye haraka haraka, hatutulii, hatuna muda wa kukaa mbele za Bwana. Tuko busy, tuna mambo mengi, tunaona zile shughuli ni za muhimu kuliko hata kuwa na muda wa kutosha na Mungu. Watumishi wa Bwana, Mungu atusaidie. Pamoja na majukumu mengi tulionayo, lakini bado tuhakikishe kwamba tunapata muda. Tusikubali shughuli zikatufanya tukakosa muda wa kukaa na Baba yetu ambaye ndiye chanzo cha mambo yote. Kizuizi cha pili, kushindwa kuweka vipaumbele. Anasema una njaa na kiu kwa ajili ya muda wa faragha na Mungu. Tunaishi katika ulimwengu ambao umejaa shughuli nyingi, na bado shughuli zitaendelea kuwepo. Na bado zitaendelea kuwepo. Hapa swala ni kuwa na kipaumbele. Kipi ni kitu cha muhimu katika maisha yako? Alafu anasema hivi, siku zote vitu vya muhimu katika maisha huwa havikosi muda. Amen. Wanasema hivi, siku zote vitu ambavyo unaviona ni vya muhimu katika maisha havitakaa vikose muda. Kuna wengine kwao kipaumbele ni kutizama mipira, na kuna wengine ni washabiki, wengine Manchester, sijui wapi huko. Yaani nakwambia hata kama ile fainali mpira unachezwa saa 7 atasubiri. Yaani atasubiri. Hata kama ni saa 7 atasubiri. Kwa sababu ile kitu inaingia kwenye nini? Kwenye damu. Kuna mwingine hizi simu WhatsApp. Muulize mwenzako una magrupu mangapi? Muulize bwana una magrupu mangapi? Na kila message ikiingia unataka hapo hapo uone ni message inasema nini. Kwa hiyo kila saa unajikuta tu. Tusipokuwa waangalifu katika ulimwengu tunaoishi, tunaweza tukajikuta ya kwamba tunaweka vipaumbele kwenye mambo ambayo sio ya msingi, tukaacha kipaumbele cha kukaa mbele za Bwana.
Amina.
Jamani, na mimi ni kwa vile tu nimepata nafasi ya kusimama mbele, lakini na mimi vile vile najiweka huko, halafu najihubiria, nikiangalia uwe mwangalifu, maana hizi pilika pilika hizi zisije zikakufanya ukakosa muda na nini. Nataka nikwambie, usipokuwa mwangalifu unaweza ukajikuta siku imepita hujasoma neno la Mungu. Kama unakubaliana na mimi, nyosha mkono.
Ni kweli.
Sio kana kwamba una dhambi, sio kana kwamba hutaki, lakini shughuli zimekuwa nyingi. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kuweka kipaumbele, tuelewe.
Amen.
Nimetoa maelezo mengi mwanzoni ili tufike mahali tuelewe ya kwamba siri ya mafanikio yetu ni mahusiano yetu na Mungu. Iwe iwavyo, tusikose muda wa kukaa mbele za Mungu. Kikwazo kingine, kukazia taarifa badala ya uhusiano wa mwingiliano na Mungu. Kukazia taarifa badala ya uhusiano wa mwingiliano na Mungu. Hii tunaita head knowledge. Timotheo anasema wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Yaani anaongea kitu gani hapa? Unajua, unaweza ukawa na taarifa. Kwa mfano mimi hapa naweza nikaielezea Israeli kwa ufasaha sana. Hapa chini hapa kuna bahari mfu, kule juu ukipanda upande wa kaskazini kuna bahari ya Galilaya, alafu hapa kuna Samaria, alafu ukishuka hapa kuna Yerusalemu, alafu unaweza ukaona. Lakini kwa kweli ni head knowledge, ni maarifa tu, wala sijawahi kufika Israeli. Nimesoma kwenye vitabu, nimesoma ramani. Mtu ambaye anaweza akaielezea Israeli kwa undani, kwa uhalisia ni Dr. Muichi hapa, maana alishafika Al-Haji. Sijui nani, sijui kama unaona tofauti. Naweza nikakaa hapa nikakuelezea juu ya Israeli, nimesoma kwenye ramani ile miji nikaielezea, lakini kwa kweli sijawahi kufika. Yule ana taarifa za Israeli na hapo hapo ameshawahi kufika. Tunaweza tukawa na taarifa nyingi, maelezo mengi ya Mungu, lakini kwa kweli hatujawahi kufika mahali pa kuwa na mahusiano na kumjua Mungu. Nilipokuwa nasoma hapa chuo cha Biblia miaka ya nyuma, nilikuwa nakaa bweni la sijui ni Efeso sijui nani. Kulikuwa na jamaa mmoja, mimi yule tulikuwa tunapangiwa maombi asubuhi kila bweni saa 11. Sasa siku ile ambayo tumepangiwa, yeye anatoa udhuru, sijisikii vizuri. Alafu tukisharudi anajisahau, tukiendelea ikifika saa 4 ameshachangamka. Na ilikuwa ndio tabia yake. Siku moja akapangiwa kuhubiri, alafu akawa anafundisha somo la maombi, amelipangia vizuri. Nilitamani nitoke nje, lakini maana sema hana cha kuniambia. Hana cha nini cha kuni? Hana ujuzi wa maombi, ila ana notes nyingi za maombi. Notes za maombi anazo nyingi sana, na alitiririka vizuri kweli na anawaka, lakini tukipangiwa zamu ya maombi anasema sijisikii vizuri, na si mara moja. Tusikazie maarifa, tutamani kuwa na uhalisia.
Amina.
Tuwe kama Paulo anasema, ninamjua niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza.
Amina.
Ninamjua, sio taarifa.
Kweli.
Unajua kuna siku moja niliangalia yale mavitabu niliyosoma mimi hapa, yani vinanipita. Halafu nikajilinganisha na wale wazee. Nikasema Mungu wangu, wazee wa imani, haya mavitabu haya nilivyo, na mimi nimeachimbua, nimekula vitabu na mimi. Lakini nikajilinganisha na wale wazee. Nikasema Mungu nisaidie.